We vipi tena? We si mtoto wa mwenye nyumba, mbona niwekea madawa kwenye mlango wangu?
Mama amesema kodi yako ikiisha anataka uondoke hapa kwa sababu wewe ueleweke na anataka wapangaji kueleweka. Kwa sababu mimi nataka niolewe.
Ish. Sasa wewe kuolewa na kuniwekea madawa kwenye mlango wangu vinahusiana nini?
Hebu njoo unifungulie mimi niweke dawa na ndani bana.
Wewe umechanganyikiwa wewe. Alafu wewe kwa hii set hizi dawa naziogopa. Mimi na damu ya Yesu. Huwezi kunitisha kwa lolote.
Hey, fungua mlango nipite.
Upite. Alo mama. Shikamoo. Yaani mama, mimi hapa kuna kitu cha ajabu ambacho nimekiona hapa nilipopanga. Eti nakuja tu nakuta mtoto wa mwenye nyumba yupo na
We! Ulikuwa unampigia mama yako? Kata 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 haraka. Ulikuwa unampigia simu mama yako, eh? Unataka kumwambia. Nataka mniroge.
Msamehe.
Eh? Huu si uchawi jamani. Huu ndio uchawi nyanya, niambie ulikuwa unampigia, ulikuwa unamwambia nini?
Hapo sikutaka hata kumwambia mambo yako. Mimi nitaka tu nimwambie kwamba akitaka viatu vikali aende pale Kariakoo Msimbazi B, kuna duka linaitwa Tajiri Viatu. Ni duka ambalo linauza viatu OG kabisa, wanafanya delivery, wako vizuri yani. Ukitaka kiatu kikali cha kukaa nacho muda mrefu ambavyo haviharibiki kwa haraka, basi nenda pale kwa Tajiri Viatu.
Kwa hiyo hivyo viatu ulikuwa unampigia simu mamako ni vya mama?
Yeyote tu.
Mbona hujaniambia hapo nje?
Kumekucha, kumekucha.
Shuka kwanza chini. Mama. Sikiza nikwambie. Ukinikubali mimi ukinioa, mimi nitakufanya uwe tajiri. Unafikiri nakudanganya? Mimi sikudanganya mimi. Ona, ndio. Maya. Umeona hii? Shilingi ngapi?
200.
Umeona? Umeona zinaanguka nyingi. Sasa unakimbia nini?
Unadondosha hela, wewe ni dubu.